Saa hii hawezi kujoa. Kwa sababu mwili ina ujinga ya hamjasalimiana. So listen to me.
Kwa hivyo mnisikize.
Jua ikienda chini hivi, hata misbehavior yote inaanza. Na saa hiyo ndio kijana anaelekea wapi? Kwa mkulaji. Anaenda barabara ingine mahali watu wanamalizwa. Anasema unajua sisi tumeokoka, tumejazwa na roho. Raba shaka karaya. Nani pamoja na hiyo raba shaka karaya. Hey, hey. Utapatikana Lake Victoria umezama wewe. Unacheza na shetani. Wewe. Kwa nini wachungaji wanaanguka? Wewe unashinda mchungaji na wachungaji hapa Soi wanalala na wamama tu. Unafikiri ni mchezo? That is why anasema this one is mjinga.
Hiyo ndio sababu anasema Huyu ni mtu mpumbavu.
This one is a very ignorant man. Because one, you are going to a place where you will be tempted.
Kwa sababu unaenda mahali ambapo utajaribiwa.
Yes, you will be tempted.
Utajaribiwa.
And your body will help you to fall.
Na mwili wako utakusaidia kuanguka.
And that's why I've said,
Na hiyo ndio sababu nimesema,
if you have to walk, crusade imechelewa, mami, unahakikisha kwamba wanaume ni wawili, mdada ni mngapi? Mmoja. Ama wadada ni wawili, mwanaume ni mngapi? Mmoja. Lakini pea wawili, ati ndugu mdada, ati ndio roho ishuke, huko na ibilisi. Tena hiyo kitu imeamua wewe utakufa. Hata hii mbinguni tunahubiri utaenda. Aki nani? Mtu wa kanisa utashika mimba na hiyo mchezo hiyo. Utaibisha watu, utaibisha mama. Kama wewe ni mtu wa kanisa, tafadhali ikifika jioni usitembee na opposite sex. Salimiana. Salimiana vizuri. Jioni. So again it says she is passing in the evening around the corner of the house.
Kwa hivyo mara tena anapita jioni, karibu na kona ya nyumba.
Then he says that is where a woman met him.
Kisha anasema, Hapo ndipo mwanamke alikutana na yeye.
Huyo mama amekutana na yeye sasa. Na unajua amejivaa aje? Inasema and she had the dressing of a harlot.
Na alikuwa na mavazi ya kahaba.
Can I surprise you?
Je, naweza kuwashangaza?
She is not a harlot.
Yeye si kahaba.
Let me show you. She is not.
Wacha nionyeshe, yeye si kahaba.
She is not a harlot.
Yeye si kahaba.
She has an agenda, but she's not a harlot.
Yeye ana agenda lakini si kahaba.
He said, I behold, there met him a woman with the attire of an harlot and subtle of heart, crafty of heart.
Anasema, Tazama hapo nilimwona mwanamke ambaye ana mavazi ya kahaba.
He says, verse 13.